Is NTV.
Mengi ambayo yamezungumziwa. Kumezungumziwa swala la afya ya mama na mtoto katika ripoti hiyo. Kuna swala ambalo linaangalia mimba za mapema, kumbuka katika kaunti tofauti tofauti. Hapo jana tukiangazia kaunti ambayo inaongoza zaidi kwa mimba za mapema, tunaona kwamba ni kaunti ya Samburu. Ni mambo tu ambayo tutakuwa tukiangazia hapa, na kama ilivyo ada tutakuwa na wageni ambao watatusaidia kuchambua swala hili. Lakini kwanza nitakuuliza tu swali, je, ni kipi kinachangia vijana kukosa uwezo wa kuzaa au kuzalisha? Ni kipi kinachangia vijana kukosa uwezo wa kuzaa au kuzalisha? Wasiliana nami @nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa. Na tutakuwa naangazia maoni yako mtazamaji. Tumekuuliza swali, nitarudia tena. Je, ni kipi kinachangia vijana kukosa uwezo wa kuzaa au kuzalisha? Ni mengi ambayo ni kuzungumziwa hapa haswa kuhusiana na suala hilo la vijana, lakini kumbuka pia kama ilivyo ada, sisi huangazia mambo tu ambayo yanatukia humu nchini na katika maeneo tofauti tofauti kote duniani mtazamaji. Na baadhi ya mambo ambayo tunakuwa tunaangazia hii leo, tunaangazia mkutano wa baraza la mawaziri. Kama kawaida ni mkutano ambao hufanyika kila Jumanne, lakini jana haukuweza kufanyika kutokana na kutokuwepo kwa Rais William Ruto. Hii mkutano huu unatarajiwa kufanyika hii leo mtazamaji. Pia tukielekea kule Baringo ambapo kuna tatizo la usalama, kuna swala la kutafuta usalama katika kaunti hiyo. Serikali inajitahidi vilivyo kuboresha na kudumisha usalama katika kaunti hiyo. Kumbuka kwamba vifo kadhaa vimeangaziwa katika kaunti hiyo kutokana na haswa uwizi wa mifugo. Na kwingineko, katibu wa viwanda atakuwa anazuru kule KEBS. Kumbuka kwamba Daktari Juma Mukhwana itakuwa ndio mara yake ya kwanza kutembelea KEBS hii leo, na atakuwa tu anaangazia masuala mengi, na labda tutakuwa tunatarajia tu atatoa ripoti kuhusiana na mambo yalivyo katika kule KEBS. Na tukimalizia malizia tu, Rais Ruto atakuwa anazuru kule kaunti ya Trans Nzoia, atakuwa anaelekea kule siku ya Ijumaa. Kumbuka viongozi tayari katika kaunti hiyo wameanza kumkaribisha ili kuweza tu kuangazia mambo muhimu katika kaunti hiyo. Mtazamaji, ni moja tu ya ziara za Ruto katika taifa hili. Mtazamaji, ndio baadhi ya mambo ambayo tunaangazia hii leo, na tukirejelea tu mada yetu ya leo, tunazungumzia swala ya afya ya uzazi, tukiangazia afya ya mama na mtoto, pia tukizingatia vijana haswa, tukiangazia swala la mimba za mapema miongoni mwa wasichana na pia uwezo wa vijana kuzaa au kuzalisha. Mtazamaji, na nikirejelea tu swali la leo, nitakuwa nakuuliza, je, ni kipi kinachangia vijana kukosa uwezo wa kuzaa au kuzalisha? Je, ni kipi kinachangia vijana kukosa uwezo wa kuzaa au kuzalisha? Mtazamaji, wasiliana nami @nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa. Na mtazamaji, sasa tukiangazia tu taarifa hiyo au tukiangazia mada hii kamili, kuna taarifa ambayo mwenzangu Rose Wangui alikuwa ameandaa hapo jana kuhusiana na ripoti hiyo. Anasema kwamba takwimu zilizotolewa na KNBS zimeonyesha kuwa kaunti ya Samburu inaongoza kwenye orodha iliyo na idadi kubwa zaidi ya mimba za utotoni. Kaunti ya Pokot Magharibi ilifuata kwa asilimia 36 na kaunti ya Marsabit katika nafasi ya tatu. Ripoti hiyo zaidi inaonyesha kuwa mbinu ya ushirikiano na kujitolea inahitajika kwa washirika ili kufanikiwa katika vita dhidi ya mimba za utotoni nchini. Rose Wangui anatuarifu.
Kenya inashikilia nafasi ya tatu duniani kote katika mimba za utotoni, huku asilimia ya wastani ya mimba za mapema nchini Kenya ikifika 15 kwa matineja wa umri wa kati ya miaka 15 na 19. Kaunti ya Samburu ilirekodi hesabu ya juu ya kutisha ya asilimia 50. Pokot Magharibi inashika nafasi ya pili na asilimia 36, ikifuatwa na Marsabit kwa asilimia 29. Kaunti ya Narok ina asilimia 28 na Meru 24, na kaunti za Nyeri na Nyandarua ndizo zilizo chini zaidi kwa asilimia 5. Katika kaunti ya Samburu, hali kama vile matatizo ya kijamii na kiuchumi na tamaduni kama vile ukeketaji na ndoa za mapema ndizo sababu kuu zilizochangia kuongezeka kwa mimba za utotoni.
Sisi kama watumishi wa Mungu tutahitaji tuamke tukiwa hapa kwa kaunti ya Samburu na hata pia Kenya mzima, ili tuweze kujulisha watoto wetu, kuwapatia mwelekeo, tusije tukawaache tu mambo kama haya yatokee, itaathiri taifa yetu.
Kuwe na curriculum ni jambo la maana sana, ndio mwanafunzi aanze, mtoto aanze kufundishwa akiwa mdogo kwamba kuna hatari ya hiyo hali ya mimba ya mapema, kuna hatari.
Wadau pia wameombwa kwa mstari wa mbele kuokoa matineja kutoka mimba za mapema.
Rose Wangui, NTV.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo. Tumeangazia suala hilo la mimba za mapema miongoni mwa vijana. Kumbuka kwamba ni swala ambalo limeangaziwa jana katika ripoti na ndio swala ambalo tuko tukiangazia hii leo, tukiangazia pia afya ya uzazi kwa jumla. Na tukiangazia tu sasa kabisa, na wakaribisha wageni wangu hapa katika studio, Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti muungano wa matabibu nchini, na niko na Rachel Rimanto ambaye ni mzazi. Karibuni sana. Moja kwa moja tu labda nikianza na Rachel, tueleze tu labda hali yako, wewe ni mzazi, umepata ujauzito labda mara kadhaa, hali safari yako imekuwaje?
Safari yangu kwa kweli haijakuwa kitu rahisi, manake nilipata ujauzito wa kwanza, mtoto wa kwanza akapumzika nikiwa Samburu District Hospital na nikafanyiwa upasuaji. Wa pili pia nikafanyiwa akapumzika, bado ni pale Samburu. Wa tatu ndio nilifanyiwa Kenyatta, yuko hai, na wa nne ni wa juzi juzi hivi karibuni, hivi majuzi mliniona hata nilikuwa kwa maruninga ambapo nilikuwa na shida ya mtoto alikuwa mgonjwa, na zote nimefanyiwa upasuaji.
Na tukiangalia tunaona kwamba kaunti ya Samburu ulikotoka kule, tunaona kwamba inaongoza sana kwa mimba za mapema, vijana wanajihusisha katika ngono na wanapata mimba mapema. Tukiangazia hali kama hiyo, ni hali ambayo labda utahusiana nayo?
Kwa kweli kwetu nimeona kweli imeongoza.
Yamekupata wewe?
Kwangu mimi yalinipata nikiwa underage.
Okay.
Mtoto wa kwanza nilimpata nikiwa underage. So I think hiyo ndio ilikuja ikasababisha, maanake uzazi wangu daktari waliniambia ni ndogo. Sasa hiyo wakati hata sikuwa naelewa ni ndogo inamaanisha vipi. Maanake mimi nilikuwa najua unafaa tu kudeliver normal. Na hapo hapo ndio nikakuwa napata watoto wangu na njia ya upasuaji.
Na Mwachira, karibu tena kabisa.
Asante.
Tunaona utafiti ambao umefanywa umeangazia wanawake kati ya umri wa miaka 15 hadi 49 haswa kwa afya ya uzazi, na wanawake hawa wajawazito tunaona kwamba asilimia 98 wanaenda kliniki. Tunaona kwamba ni swala ambalo kiasi ni ya kufurahisha kwa sababu inaonyesha kwamba wanawake wengi wamepata ufahamu wa swala hili la kupata ujauzito na kuhakikisha kwamba wanapata kliniki hiyo. Hali labda iko vipi kuhusiana na ripoti hii ukiangazia kwa jumla, hasa kwa afya ya mwanamke?
Ni jambo nzuri sana kuona kwamba wanawake wetu kwa sasa wakiwa na ule ujauzito wanaweza wakaelekea pale hospitalini. Wizara ya Afya iliweza ikazindua ile policy ya reproductive health ama ya afya njema kwa mama mjamzito na kwa wamama wote, ambayo inaenda kutoka mwaka wa 20 na 2002 to 2030. Na yenyewe iliweza ikatoa mikakati ya ni vipi tutaweza kuendelea kama jamii tukisonga mbele, tuhakikishe ya kwamba wale ambao labda hatujafikia, wale hawana ile elimu, wale hawajaweza kufahamu ni vipi wanaweza mwanzo wakaweza kufanya ile controlled family planning. Lakini hata kabla tufike hapo, wacha tuseme ya kwamba kutoka utotoni lile lishe, kwa sababu wakati mwingine huwa tunaangalia wamama wakiwa wakubwa na wakati wako wajawazito, lakini inaanzia ukiwa mtoto, uliweza kulishwa vizuri. Uliona kama sasa tuko na rate ya stunting ama ile unakosa kukua kwa njia ambayo inafaa ni 18%. Huyu mtu asipokuwa kwa jinsi inavyofaa, mwili yako viungo havikui vile vinastahili. Na ndio unapata pia wakati atakuja kukua mjamzito akiwa mkubwa, anaweza kuwa akashindwa hata kujifungua kama vile anasema. Unapata labda viungo vingine hazikuweza kukamilisha vizuri pahali vilifaa kufikia, na inabidi labda uende kwa njia badala. Lingine ambalo pia huchangia na inachangia kwa mama mwenyewe na pia kwa mtoto anayezaliwa, vile atakuwa akizaliwa, kama kutakuwa na ile tunaita infant mortality, ile kukufa kwa watoto ama akina mama akijifungua, ni vile wameweza kukua wakienda kwa kliniki, na tukiona ile asilimia inaendelea ikiongezeka, basi tunaona ni hali nzuri, kwa sababu hiyo inamaanisha hakutakuwa na shida mingi tukielekea pale mbele.
Na tunaangazia pia asilimia 66 ambao walienda kliniki zaidi ya mara 4. Kuna mwanamke mjamzito anafaa kuanza kliniki wakati gani na labda kwa muda gani? Tunasema kwa chini zaidi inafaa kuwa mara 4, mara 4 ndio, lakini kuanzia akiwa na miezi ngapi, ujauzito wa miezi mingapi, au labda kwa akiwa anamalizia inakuwaje?
Kawaida in good settings inafaa ukifikia wiki 16 unaanzia kliniki. Kutoka wiki 20 kuendelea kuna zile vitu kama kuna zile sindano unadungwa, kuna wakati pia huko katikati kuna zile picha zinachukuliwa kuangalia mtoto ako hali gani. Pia unavyoendelea na kliniki tunaweza tukakuangalia, utaweza kujifungua kawaida, hutaweza kujifungua kawaida, utaweza kufikia ile tunaita term ama hutaweza kufikia, labda itabidi mtoto akaweza kutokea mapema. Na ndio maana nasema vile unaenda kliniki, kwa sababu ukihesabu kila mwezi kutoka wiki 16 na ile ni kwa muda wa 40 weeks, utaona kwamba inaweza fika hata mara 8. Lakini chini kabisa inafaa aende angalau mara 4, na ni kwa sababu hiyo aweze kupokea zile vaccination kama ile ya tetanus ambayo tunaweza tukapatiana. Kama ni kwa zile region ambazo ziko na magonjwa mengine kama malaria, tunaweza kupatiana ile prophylaxis ya malaria. Na pia tunaweza kufanya hizo assessments za mtoto mwenyewe na mama mwenyewe, ndio kusaidia akaweza kujifungua vizuri na kusiweze kukuwa na matatizo akiendelea na mimba yake na pia wakati anajifungua. Na pia haswa pia ile muda ya after kujifungua ile wiki 6 ambayo tunawaangaliaga sana.
Na Rachel, nikirejea tu kwako, labda tukiangazia safari yako ambayo tayari ulikuwa ushaanza kutueleza, ukiwa mjamzito katika umri wa chini, ulikuwa tayari katika ndoa ama tayari ilikuwa ni kwa sababu ya ile hali ya kule Samburu ilivyo, watoto wanaingizwa katika ndoa mapema ukapata ujauzito, na ilikuwa ni changamoto zipi ulipitia katika ujauzito huo?
Ilikuwa ni hali ya mapenzi, na that time hata sikuwa najua mapenzi ni nini. Na sikujua kama nitapata mimba, manake ilinikujia tu kighafla. Hapo sasa ikabidi tu niwe mama mzazi kabla wakati wangu ile nilikuwa nafaa kuwa mzazi. Kitu kama hiyo sasa.
Ulikuwa na uelewa labda wa ujauzito pale ulipopata ujauzito, ulielewa ni mambo yapi unafaa kufanya kama ni kliniki, labda kama ni changamoto ambazo ulipitia katika safari hiyo, ilikuwaje?
Mara ya kwanza wajua, ukipata ujauzito ukiwa nyumbani, haswa uko kwa wazazi, utajificha. Huwezi taka mzazi ajue kana kwamba kuna vile unapitia. Sasa hiyo ilichangia, manake nilikuja kwenda clinic late.
Kwa hivyo kulikuwa na tatizo gani labda pale mtoto alipofariki baada ya kuzaliwa? Kwa sababu kama ulianza kuchelewa, labda kuna tatizo ambalo lilikuwa awali, ndio maana wanawake wanaambiwa labda uanze kliniki mapema.
Mtoto wa pili nilikuwa nimekomaa. Lakini wakati nilipata ujauzito wa pili, sijui nitakueleza ni nini, manake nilipata on Monday. Nakumbuka nilikuwa Jumatatu, mtoto akakaa nursery akapumzika on Thursday. Sasa sikujua ilikuwa shida ni nini.
Na katika safari yako ya pili ulielewa swala la kliniki, labda ulikuwa umezungumza awali na madaktari wakakueleza?
Nilielewa, wakanieleza ukiwa mjamzito, wakati tu unapata ujauzito uanze kliniki yako. Huyu watatu nilianza Kenyatta na nikajifungua vizuri, na bado hata kama ilikuwa upasuaji mtoto hakuwa na shida yoyote. Huyu wa nne ndio kulikuwa na shida, lakini nashukuru Mungu na nashukuru bado madaktari wa Kenyatta. Nilikaa ICU, mtoto alikaa ICU kwa mwezi mmoja na Mungu alisaidia, mtoto alipona.
Na Peter, ukiangazia hali kama hii tunaona kwamba ujauzito wako wa kwanza hakuwa na uelewa zaidi kuhusiana na kliniki, masuala ya labda ya kwenda pale kliniki kuelezwa hali ya mtoto. Ya pili akaenda kliniki. Kuna wale wanawake kama tuseme kama yeye, ukiangalia kisa cha pili ambapo mtoto alifariki, ameenda kliniki, amefuata kila kitu. Wakati mwingine unapata kuna mtoto ambaye anafariki tumboni, wanasema kama stillbirth, eh? Anafariki tumboni lakini amekuwa akifuata kliniki. Sana sana huwa ni nini inatokea?
Nadhani nikiangazia hayo, mambo ambayo nimeweza kuchukua kutoka kwa ile experience yake ni kwamba kulikuwa na upungufu wa elimu. Na ni kweli. Ya kwanza, hatujaweza kuelimisha wasichana wetu Especially wakikuwa wadogo, wakikuwa ile teenage vizuri, tukuwe na programs ambazo zinaweza kuwaeleza ni vipi utaweza kujikinga na mimba. Kwanza kabisa tunasema usianze hii maneno ya kuhusiana mapema, lakini kama basi itakuwa ni vipi labda utaweza kujikinga, wakuwe na elimu, waweze kuelewa vizuri na kuelewa miili yao. Hatujaweza kufikia hapo. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kama tumesema mara mingi sasa ni ati tuliweza kuangalia health system yetu ikakuwa sana sana tunaangalia tu kutibu, lakini hatuangalii kuzuia. Kwa sababu ukiangalia sasa pande ya kuzuia ndio kuna hii maneno ya kuelimisha jamii. Na kuelimisha jamii inamaanisha uende kwa communities pale chini kwenye Mkenya wa kawaida yupo, uweze ukaongea na wao, ukawaelimisha waweze kujielewa na waweze kujua ni mambo gani ambayo itaweza kuwasaidia. Na labda hiyo ndio alikosa. Na pia ndio inachangia pia hata ndoa za mapema. Kuna viwango vya elimu zinachangia, lakini pia kuna zile desturi. Na tunajua desturi, sisi wote tulikuwa na desturi zilikubalia kitambo, lakini vile viwango vya elimu vinavyopanda ndio tunaenda tukiacha zingine ambazo tunaona hazisaidii jamii. Kwa hivyo pande zingine wanaweza kuwa wamebaki nyuma kidogo, lakini inafaa kuwa ni ile responsibility ya sisi wanaafya ama Wizara ya Afya, sekta ya afya kwa kijumla, kuweza kuhakikisha kila Mkenya ana elimu ya kutosha, kwa sababu katiba yenyewe imeweza ikapatiana hii right kwa kila Mkenya. Article 43 imesema una haki ya kupata zile health services, na haswa imeweza ikasisitiza reproductive services, ile huduma ya kina mama. Hiyo ndiyo kwanza iliweza ikakosa. Ya pili ni kwamba ukikosa ile elimu, labda hutaweza kufuatilia ile kliniki kwa ile muda ambao unafaa, na labda unaenda wakati mwingine ukipotea, hauwezi kufuatilia kwa ile jinsi ambayo inahitajika. Kuna mashida mingi sana ambayo inaweza tokea, inaweza fanya mtoto akafariki, aidha kama hajazaliwa ama baada ya kuzaliwa ama akizaliwa. Na haya ndiyo haswa yanakupelekaga pale hospitalini kwa zile tunaita antenatal clinics. Kwa sababu tunaweza kukufanyia vipimo, tunaweza kupiga picha kuangalia mtoto. Haya yote tukiangalia, tunajaribu kuona kuna dosari fulani ambayo iko na huu mtoto. Na kuna hata watoto ambao daktari ataweza kuona labda hawezi kuwa compatible na life, na wataweza kumtoa hata mapema kwa sababu wataona hakuna haja ama anaweza kuhatarisha maisha ya mama. Wakati mwingine pia kuna ile condition ya mama inaweza fanya itolewe mapema. Lakini pia kwa wengi, na haswa kama yeye vile anasema labda aliambiwa hangeweza kujifungua kawaida, kuna wale juu labda ufuatilii clinic vizuri, unapata haukujua kitambo ya kwamba huwezi kujifungua kawaida. Ukienda ile kung'ang'ana kujaribu kujifungua kabla labda nesi pale walipo waweze kujua haiwezekani wakupeleke pale mbele, mtoto anaweza akakosa ile oxygen. Na akikosa oxygen basi unajua baadaye labda atachoka, na hiyo inaweza elekea. Na sisemi ni hilo lilifanya, kwa sababu hiyo labda ni mambo ambayo iko kwa history na ambayo hatuwezi ongelea hapa kwa sababu ya ile confidentiality. Lakini hilo ni jambo moja ambalo sana sana huchangia either mtoto anaweza akaaga ama wanaweza wakazaliwa wakiwa na ile dosari ya akili. Wanapozaliwa juu labda akili haitaweza kufanya vizuri. Yes.
Naam, shukran sana Peter. Na mtazamaji Peterson, shukran sana. Tukielekea kule kaunti ya Nakuru mtazamaji, tutakuwa tunaelekea kwa mwenzangu George Kiero ambaye pia anaangazia ripoti hii, anazungumza tuna wakazi kujua maoni yao kuhusiana na ripoti hiyo ambayo ilitolewa jana, haswa tukiangazia afya ya uzazi. Na George Kiero.
Asante sana Nuru. Ni ripoti ambayo imetuacha tukitafakari, ni ripoti ambayo imetuacha vinywa wazi, na siko peke yangu hapa, niko na wakazi hapa wa Shabab. Ni eneo linalojulikana kama Shabe, mahali pa samaki, na pengine nimetangamana nao watueleze maoni yao tu kwa ufupi tu, tukianza na jamaa.
Na Mtazamaji, tutakuwa tunaungana naye George Kieru akiwa kule Nakuru. Kumbuka kwamba swala ambalo tunaangazia hii leo ni afya ya uzazi. Kumbuka ni mengi ambayo yameangaziwa katika ripoti hiyo ambayo ilitolewa hapo jana na KNBS, na ni mengi tu ambayo tutakuwa tukiangazia hapa, ikiwemo uwezo wa kuzaa haswa miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 15 na miaka 24. Tunaenda mapumzikoni, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Make sure you stick to speed limits. Slow down at high-risk areas like junctions and watch out for pedestrians. To avoid collisions, keep a safe distance. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Oh, you're here. I'm going to coat it. You're going to take your oxtail and then you're going to brown it.
Now this is what we call convergence. Come through for the morning fix this and every single Friday right here on NTV. Yes, it's about that time.
Sorry.
You know, the coolest thing about mornings is that a girl and two guys together in the mix, you never know what to expect. You guys are crazy.
From Friday 6, bring your good vibes, bring your picks. From 7 a.m., it's a dope mix. Every single thing on Friday changes with the morning fix.
I went flex, yeah.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unaendelea kutazama NTV sasa, na hii leo mtazamaji ni siku ya afya. Tunaangazia afya ya uzazi tukizingatia ripoti ya afya ya shirika la takwimu nchini KNBS ambayo ilitolewa hapo jana. Tukiendelea tuna mazungumzo yetu kuhusiana na suala hili, Rachel, labda tukiangazia suala hili la vijana haswa kule kwenu kule kaunti ya Samburu ambapo tunaona kwamba 50% ni mimba za mapema kutoka kaunti hiyo. Labda hali iko vipi kwa sasa? Kama wewe ambaye umepata ufahamu, ukifika kule, ukizungumza na vijana, wanatoa labda sababu zipi?
Hali kwa sasa siwezi kasema ni mbaya, lakini kitambo ilikuwa mbaya.
Tueleze ilikuwaje?
Kitambo ulikuwa unapata msichana anaenda tu hata ajui kama amepata mume. Yeye anajikuta tu ametafutiwa mume, anaambiwa huyu ndio bwana yako. Na hapo na hapo anaolewa kama wakati wake, ama hakuwa ameamua atakuwa bibi ya mtu. Lakini kutoka wakati wa wanasiasa hawa wakubwa wakuje waingililie, walitusaidia. Wakapigania haki ya wanawake, haki ya watoto, haki ya wasichana, na kukakuwa na improvement, manake wengi sahii wameenda shule. Kitambo walikuwa unawapata mtu anachunga ng'ombe, hata hakuna kwenda shule, mtu ameenda ameolewa mapema, vitu kama hizo. Lakini kwa saa hii wamejaribu, tumejaribu.
Wewe sasa kama msanii mnafanya shughuli gani labda kuwafikia vijana hao, wasichana hao wadogo ambao wanajipata katika hali hiyo kule kaunti ya Samburu?
Kwa saa hizi nimekaa kama mwaka kama sijaenda nyumbani, manake nilikuwa na ujauzito, singeweza kusafiri. Nilikuwa napanga wakati nitaenda nyumbani nitaenda niwaelimishe, Waeleze vile nilipitia. Na hata nimekuwa juzi juzi kwa runinga nikiwa nalia mambo ya hali ya mtoto vile alikuwa, na Mungu alisaidia.
Na Peterson, tukirejelea tu swala hili la kliniki, kumbuka kwamba ndio jambo muhimu sana hasa kwa safari ya mwanamke mjamzito. Tunaona kwamba kuna umuhimu wa chanjo ya tetanus au pepundo ukisema, tukizungumzia swala hili, na tunaona kwamba kuna wale asilimia 89 watoto wanaozaliwa wakiwa hai na waliofariki tumboni wakihudumiwa na wahudumu wa afya. Chanjo hii kwanza tunaiangalia umuhimu wake kwa mwanamke, anafaa kupata mara ngapi kama ni mwanamke ambaye anafaa kuendelea kupata ujauzito?
Chanjo ya tetanus kama zile chanjo zingine zozote zinaweza kuzuilia ule ugonjwa, kwa sababu ugonjwa wa tetanus ni ugonjwa ambao hauna dawa, na unapogonjeka mara mingi ni ugonjwa ambao labda huwezi ukatibu. Iliweza kuonekana kwamba kwa wamama ambao hawakuwa wanapata ile chanjo, watoto waliweza labda wakaweza kupata ule ugonjwa pia. Na pia kuna ile risk kwa wengine ambao wanaweza jifungulia nyumbani, vifaa vitatumika labda kukata ni zile vifaa ambazo si sterile. Na pia bado inaweza kuzuilia pale ndio wasiweze wakapata ule ugonjwa. Lakini kama nilivyosema, kando na tetanus, pia bado kuna zingine tunapatiana za kuzuia. Kama kwa regions kama Nyanza, the coastal areas kule karibu na lakes ambako kuna pia ugonjwa wa malaria, tunaweza tukapatiana ile tunaita malaria prophylaxis, ile kuweza kuzuilia mama kupata ule ugonjwa wa malaria, kwa sababu akipata pia unahatarisha ile hali ya mtoto.
Na pia tukiangazia wanawake haswa, tulikuwa tukizungumzia swala la uhamasisho kabla kwenda mapumzikoni. Ukiangazia haswa ripoti hiyo inaangazia wanawake ambao wapo mashinani, wanasema idadi yao wanaofika kliniki ni chini mno. Ina maana kwamba uhamasisho haujafika katika eneo hilo au katika maeneo hayo, au ni kwamba wengi wao wanapendelea wakunga?
Nadhani ukiangalia inaenda na viwango vya elimu. Kama uko urban areas, una ile access labda ya TV, ya radio, ni rahisi kwako kufikia mhudumu wa afya ako karibu na wewe. So ukiangalia viwango vya elimu kuhusiana na yale mambo ya ujauzito na hali ya kina mama, itakuwa iko juu. Lakini ukiangalia rural areas, kwanza viwango vya elimu viko chini, kwa sababu hata ukiangalia pia wasichana wetu wengi wakisoma wanatoka pale kijijini wanakuja mjini. Kwa hivyo unapata wengine ambao wanabaki ni wale labda hawajaweza kusoma vizuri, wengine hawana hata access ya zile redio, zile magazeti, zile TV ambako wanaweza wakatusikiza kama sasa na tukaweza tukawaelimisha. Pia the policy ya serikali, na nishukuru serikali kwa sababu serikali ambayo imeingia iliweza kusema wanataka kusisitiza ile tunaita primary health services. Na primary health services inamaanisha tutafuata kitu tunaita community health. Ukiingia kwa community health kuna kuwaga na ile community strategy ambao in summary inamaanisha nini? Kwa kifupi inamaanisha ya kwamba tunataka hatuketi na tunangojea ugonjeke ama uhitaji zile huduma zetu ndio utukujie. Sisi wenyewe tutatoka pale mahospitalini, tutakuja kijijini tuweze kuwaelimisha kwa kila mtu. Haswa sasa tukienda kwa kina mama tutaweza kuwaelimisha kutoka pale wakiwa wachanga. Ni lini unafaa kuanza kuangalia lini, kama kwa wasichana ni lini wanaanza kupata ile damu, ni lini wanaweza wakapata mimba, ni nini wanaweza wakafanya ndio kuzuilia kupata hii mimba, kuna shida gani ukiweza kupata mimba ukiwa bado mchanga, kwa wale wanaweza labda wakawaoza wakiwa wachanga, unaweka kwa shida gani unapowaoza wakiwa wachanga, wanapata mimba wakiwa wachanga, ni lini unafaa kwenda kwa kliniki. Kwa sababu ya kukosa hii elimu pale vijijini, ndio maana unaona in rural areas zinaweza kuwa ikakuwa chini kidogo. Na pia hata ukiangalia the fertility rates, ile inamaanisha like kwa kila mama ukiangalia anapata watoto wangapi. Ukiangalia kijijini ni wengi Kuliko wale ambao wako town, kwa sababu pia hii elimu ya njia za kujikinga ile tunaita family planning, wengi hawajaweza kupata ile elimu vizuri.
Mhm. Walioelimishwa ndo wana. Mhm. Mhm. Naam, Rachel, tukiangalia hali yako ulipopata mtoto wako watatu ambao unasema yuko hai kwa sasa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wa nne ambaye yuko hai, nini ambao umefanya tofauti kuangalia watoto hao wawili, haswa tukiangazia labda katika chanjo ambayo wanapata hao watoto?
Tofauti ya vile nimeangalia kutokana na mimba ya kwanza na ya pili, wale wawili walipumzika na huyu watatu na wanne mwenye yuko hai, nilifuatilia clinic kwa makini na nilitaka kukuja clinic nikaanza Kenyatta.
Mhm. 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 Mhm.
Manake hii ya kwanza na ya pili ilikuwa Samburu Hospital, I mean Samburu District Hospital.
Mhm. Mhm.
Na hiyo wakati hakukuwa na hizi vifaa nyingi sana za hospitali.
Aha.
Na nashukuru serikali ya saa hii, manake ukikuja kuangalia haswa kwa kaunti yetu saa hii, kama nitasema nitajifungua huko kwa saa hii, hizo vifaa ziko.
Mhm. Aha.
Lakini hiyo wakati wa mbele hazikuwa.
Mhm.
Pia hiyo maybe ilichangia. Manake hakukuwa na hii machine ya kuweka mtoto. Venye sasa huyu wangu wa mwisho aliwekwa.
Aha.
Nikaacha kwenda clinic upande wa kwetu Samburu, nikakuja kuanza Kenyatta.
Mhm.
Na unaona nilianza Kenyatta watatu, nikajifungua vizuri na yuko hai.
Mhm.
Huyu wa nne na yuko hai. Na huyu wa nne walijaribu juu na chini na Mungu alisaidia.
Mhm.
Na kama hizo vifaa hazikuwa yenye serikali wameweka pale Kenyatta NBU, sidhani kama mtoto angekuwa.
Mhm.
Bado vifaa kama hizo bado inachangia.
Aha, naam, shukran sana. Mtazamaji, naelezwa kwamba mwenzangu Helen Aura yupo tu tayari anazungumza na vijana kule Kibra haswa kuhusiana na ripoti hii. Kumbuka kwamba ripoti hiyo inaangazia pia uwezo wa kuzaa miongoni mwa vijana wenye kati ya umri wa miaka 15 hadi 24. Helen Aura, tueleze, tusikize maoni ya vijana hao.
Basi Nuru, tuko katika eneo la Kibra ambapo nimeungana nao vijana kutoka eneo hili, na tukiendelea kuangalia, tukiangazia ripoti ambayo KNBS iliweza kutoa jana. Leo hivi tunaangazia suala la maambukizi ya HIV miongoni mwa vijana na kufuatilia pia ripoti nyingine ambapo shirika la NASCOP liliweza kutuzindua mwaka jana Disemba, liliweza kueleza kuwa virusi vya HIV vimeongezeka miongoni mwa vijana umri wa miaka 15 hadi 10 hadi 24 niwe radhi. Na hapa nina umri huo wa vijana ambao nimeungana nao, na pengine tuweza nimeungana nao, naweza pengine niweze kujumuika nanyi. Niko na Juliana hapa, niko na Veronica na niko na Alice, na kwa upande wangu pia nina Brenda, na hapa pia ninaye dada mrembo ambaye anaitwa Masi. Basi tuweze kuangazia, tuanze na wewe Alice. Pengine suala hili la maambukizi ya virusi ya HIV miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 15 na 24 imeendelea kuongezeka. Pengine niwache nirejeshe suala hili nyumbani. Wewe kama Alice, suala la HIV ni swala ambalo unaweza liongelelea kwa wazi kati ya na marafiki zako na wazazi nyumbani?
Ndiyo, swala la HIV naweza ongelea na marafiki zangu na wazazi wangu nyumbani, kwa sababu kwa saa hii tumeona nini ilitolewa na HIV ime increase, so mimi naweza create awareness kwa marafiki zangu na majirani na marafiki.
Na tukiweza kumpa, wacha tuweze kumpa Juliana kipaza sauti. Juliana, pengine waweza tueleza kuwa swala hili la HIV, wewe kama kijana ushawahi enda kupimwa HIV?
Na mi kama kijana nishaenda kupimwa HIV. Huko kuna program inaitwa Dreams ambapo wasichana wanaitwa unajua hali yako na yani
Na utueleze zaidi, ulipoenda kupimwa ulikuwa unaogopa ama ulidhani ni process complicated?
mara ya kwanza niliogopa kwa sababu kwa kulingana venye huyo mtu anavyo kueleza the preventive measures, at least unaanza kuogopa kidogo, lakini baadaye nikazoea. Yeah.
Haya, basi naomba umpe hapo mwenzako Veronica. Veronica, waweza tueleza kuwa wewe kama kijana na vile ambavyo Juliana ameweza kueleza kuwa mara ya kwanza aliweza kuogopa, waweza tueleza wewe mambo swala la HIV unaliongelelea wazi na wenzako?
Ndiyo.
Naomba uinue kipaza sauti juu kidogo tuweze kukusikia.
Ndiyo, naweza kuongelea na marafiki zangu na pia niweze kucreate awareness kuhusu HIV.
Na and AIDS.
Na mnapoongea na wao, mnaongea kwa wazi ama mnaweza ongea swala hili vipi? Manake sana sana vijana wanaogopa swala la HIV. Wengi wanasema kuwa ni heri wawe na mimba wapate mimba, lakini sorry, ni heri wasipate mimba wapate HIV, lakini wasipate mimba. Wewe swala lako waona, oni lako hapo waona nini?
Oni yangu ni wasipate, kama kuna HIV waweze kupimwa na kumeza madawa.
Okay, sawa. Haya basi, mtazamaji, wacha niuze swali ambapo niliweza kuongea na vijana hapa. Maybe kuna mmoja wenu hapa ako sexually active. Tuweza ongea, tuweze kujua. Manake ni swala ambapo pia vijana wengi tuweza kujua na tusiweze kulalia sikio. Vijana wengi pia tunajua wako sexually active. Na kama uko hapa na uko sexually active, mwaweza jua mambo ya kinga? Ndio, wacha nipitishe kipaza sauti hapa nyuma niweze kuongeleshwa na Derek na Elvis. Basi Derek na Elvis, kipaza sauti hicho kwenu. Haya, mweza tueleza zaidi mambo ya kinga ni nini? Mweza jua zaidi na mtueleze zaidi mambo ya kinga, na iwapo mko sexually active, ni mnajua mambo ya kinga na mnajipima pia?
Ndiyo, nikianza mimi kivyangu najua inafaa ujikinge ndio usipate HIV. Njia ya kwanza, kama kijana aweza tumia CD condom ndio ujizuie hata ukilala na msichana pengine yako na ugonjwa. So hiyo condom itakusaidia kuzuia hiyo kupata HIV. Alafu pia kwa wale wenye wanapata waweze tu kumaintain kutumia madawa, usichoke kutumia dawa. Kuna siku utatumia hiyo dawa sana alafu ikuje urudi kuwa negative.
Haya, na mwenzako.
Venye mwenzangu amesema lazima tutumie kinga. Unajua kitambo watu walikuwa wanaogopa HIV kuiongelelea hata juu ilikuwa kitu geni, lakini siku hizi si geni tena. Saa lazima utumie kinga, alafu pia kuna dawa zenye ukimeza kama uko nayo kabla ngono, ukifanya na mtu ngono mtu apati ngono kama uko na HIV. So kinga lazima, na kama bado unaenda shule ama una concentrate kwa kitu, una abstain tu, unaachana nayo.
Haya. Basi Nuru, hayo ni baadhi ya maoni ya vijana walio hapa katika eneo la Kibra. Nimeweza kuzungumza nao kufuatia suala la HIV na maambukizi ya HIV miongoni mwa vijana, na bado tunaweza kuongea hapa, tutaendelea kuangazia suala hili, na mtazamaji, tutakupa mengi katika taarifa zijazo. Kwako studio.
Naam, shukran sana Helen Aura akiwa kule Kibra. Vijana wametupa maoni yao tu mengi kuhusiana na masuala tofauti ambayo Helen amekuwa akizungumza nao mtazamaji. Lakini sasa nakuelekeza au nakurejesha kwa mwenzangu George Kieru kule Nakuru ambaye pia anazungumzia suala hili. George Kieru.
Wa Shabe ama Shabab, na pia tumetangamana hapa na wakazi wa hapa tuweze kuzungumza tu ama tusikie maoni yao kuhusu ripoti ya jana. Na nitaanza na kijana mmoja hapa tu atueleze kwanza, tutuambia majina kwanza. Unaitwa nani?
Moses Chege.
Uliona ripoti ya jana kwamba kuna mimba za mapema. Maybe unaona, unafikiria nini ambayo inachangia hizi mimba za mapema?
Okay, pengine ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kwa sasa unaweza pata hawa wasichana watoto wadogo wa high school unapata wamechanuka zaidi. Unapata pengine ni wadogo lakini wana organize bash, wanaenda ceremony hivyo, unasikia huyu ni wa huyu, unaona wamechanuka mapema. Sasa inaleta mambo kama hayo.
Na kuna wewe tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Aaron Okada.
Aaron, maybe unaona uhusiano kati ya wapenzi hauna uaminifu. Pengine unafikiria ni nini ambayo inachangia mwanaume kuwa na wapenzi zaidi ya 7?
Kwa maoni yangu naweza sema ya kwamba ni ile kutokuaminiana katika ndoa. Unaweza pata ya kwamba labda mwanamke mume hana pesa na mwanamke
Ako na pesa, so inabidi ajaribu vile anaweza ili kujaribu. Unajua mwanaume kitu ya kwanza yeye anapenda raha, na kupenda raha hiyo obvious, macho ni macho tu, nitatamani huyu niangalie, dakika siku ingine kesho aniangalie ni msupa sana, ai mwingine tena ni amebeba kiasi, mazoezi inanibamba, mambo inakuwa nyororo. Mimi nakutupanisha pale nakimbilia kwa yule mwenye ako na madigi dafiti.
Na tukizungumzia mambo ya uzazi, wewe kama mwanaume unaweza kumpeleka mkeo hospitali kwa chanjo ama wakati ana mimba unaweza kumpeleka kufuatana na yeye ama utaacha aende peke yake?
Mimi kwa maoni yangu inategemea kama niko kazini, lakini kwangu mimi naweza kumpeleka ili niweze kujua ndani kabisa ana shida gani.
Na pengine wewe unaona wale ambao hawapeleki wake zao hospitali, shida huwa nini?
Labda mko wa kando, labda hataki kuonekana sana, labda anaficha ficha story chini ya maji, lakini kwangu mimi hawa watu wa chini chini hawa nawatema kabisa. Mimi kwangu nampeleka, mimi kwangu anataka nimpeleke.
Nuru, mambo niyo hayo na sina la ziada, pengine nikurudishe kwako studio. Nuru.
Naam, shukran sana Kieru. Mtazamaji, tulikuuliza swali, je, ni kipi kinachangia vijana kukosa uwezo wa kuzaa au kuzalisha? Kuna baadhi hapa ambao wametuma jumbe zao. Alumasa Jackson anasema watu hawakuli vyakula vinaweza kuwapa nguvu au kutengeneza mbegu za watoto, stress zimejaa vichwani mwa watu, hakuna kazi. Anasema kula shida hadi migongo zimerudi kwa tumbo. Sijui anamaanisha nini lakini haya. Brayo on Mavela anasema dawa za kulevya huchangia pakubwa kufeli kwa chembechembe za kuzalisha miongoni mwa vijana. Suju Krogstad anasema GMO. Hapo tutajiuliza tena mara mbili. George Muragi anasema sababu ya kwanza kutumia mbinu za kupanga uzazi kwa umri mdogo. Henry Sisa anasema stress kutokana na ugumu wa maisha, mazingira magumu ya kutafuta au utendakazi, ukosefu wa lishe bora, magonjwa ya zinaa, na pia anakamilisha akisema aina ya nguo za ndani zinazovaliwa. Na nikirejea kwa Peterson, swali hili tu, vijana hawa wanakosa uwezo wa kuzaa au kuzalisha. Tukiangazia ripoti hiyo hasa tunaona kwamba kuna 73 kwa 1,000 wale wanawake wenye umri kati ya 15 hadi 19 ambao wana uwezo wa kuzaa au ambao wanazaa. Tukiangazia kwa kati ya umri wa 20 hadi 24 ni 179 kwa wanawake 1,000. Nini inachangia haswa?
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza changia kwa mwanamke kukosa labda kushika mimba, kuwa mjamzito. Na kuna mengine ambayo ni ya kuzaliwa, ambayo labda ni vile ameumbwa, labda kuna viungo vyake havikuweza kukomaa vinavyotakikana, ama labda zilipata zile malformations, hazikujiform ile vizuri. Kuna ile tunaita primary infertility na kuna ile ingine tunaita secondary infertility.
Aha.
Kuna magonjwa ya zinaa kama sasa umesikia kuna super gonorrhea ambayo iko Nairobi, na sio Nairobi tu bali Kenya mzima. Na haya magonjwa wakati mwingine huweza yakaharibu zile sehemu za uzazi na inazuilia zile mama kupata mimba kwa kifupi. Na pia kwa hata wanaume pia yale magonjwa pia yanaweza kuchangia, na ni mzuri tuongelee kwa sababu tunasema kuna yale magonjwa ya zinaa kama gonorrhea. Kwanza kwa sasa ni muhimu pia tuseme ndio huko nje ijulikane pia, sio tu ile ugonjwa unagonjeka wakati huu, bali inaweza fanya kule mbele ukashindwa kuzalisha ama kupata mimba kama wewe ni mwanamke.
Aha.
Kwa hivyo kuna magonjwa, lakini pia kuna ile yenye unapataga kama tuseme labda mko kwa ndoa lakini hamuishi pamoja.
Aha.
Kuna ile unaweza pata kama hamjapimwa, hamwezi sema kwanza mmeshindwa kuzaa, kwa sababu wakati mwingine unapata ile wakati mzee anakuja na ile wakati mama anaweza pata mimba ni different, na wengine tu ni kukosa ile consistency. Pia hali ya kutumia vileo sana kama pombe. Pombe inajulikana haswa kwa wanaume, inapeleka zile nguvu chini, inaharibu zile sperms na inafanya labda ikuwe ngumu kuweza kuzalisha.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo yanafanya hii ikaweza kukua ikienda chini.
Mhm.
Nimesikia wengine wakisema hata labda vile vitu unakula ama GMO, hiyo siwezi ongelea, labda sijaona research ile inaongelea yale, sina ufahamu vizuri, kwa sababu sitasema inaweza ama haiwezi, nitasema kwa sasa hatujui.
Mhm. GMO. Mhm. Mhm. Aha, mhm. Na kuna suala hili la vijana kutumia mbinu za upangaji uzazi.
Yeah, hata umefanya vizuri, nimekumbuka, kwa sababu ni mzuri pia tuweze kurekebisha kidogo.
Kwa sababu aha. Aha.
Kuna kijana pale nimesikia akisema uweze kutumia zile dawa za ARVs za kuweza kuishi vizuri na ile hali ya kukuwa na virusi vya ukimwi.
Mhm. Mhm.
Akasema itafikia mahali hata ukuwe negative. Ni vizuri Wakenya wajue ya kwamba zile dawa hazita kutibu ifikie mahali ukimwi uishe, hautapona.
Mhm. Mhm. Hautakuwa negative. Mhm.
Lakini ile zinafanya ni kwamba zinafanya immunity yako, kinga yako ya mwili inarudi juu.
Aha.
Mwili unaweza kujipigania na unaweza ukaishi kama mtu mwingine ukiendelea kutumia dawa zako na uzitumie vizuri.
Mhm.
Vile nilikuwa nasema, tukiweza kuelekeza mwelekeo wa sekta ya afya kukua ya kuzuia, na mara mingi mimi husema ya kwamba serikali imepewa jukumu ya kuhakikishia Mkenya afya yake.
Mhm. Mhm.
Kuhakikishia Mkenya afya sio kuwapatia tiba wakati wanakuwa wagonjwa. Hiyo si kuhakikishia afya. Kuhakikishia afya ni kuhakikisha kwanza hawakui wagonjwa.
Aha.
Na tutafanya hivi kivipi? Na ndio maana nikasema hongera kwa hii serikali, kwa sababu wameanza kuona mwanga kwamba tunaelekea kwa hilo primary health care. Na ni kwa hii primary health care ambao tutaweza kutoka pale nje na tuweze kuelimisha hawa vijana. Tulikuwa tumeanzisha zile tunaita youth friendly clinics.
Mhm. Mhm.
Kama pale Nakuru County Referral Hospital tulikuwa na moja mzuri sana. Lakini shida ilikuwa ni wajilete. Sisi hatutoki nje kwenda kwa mashule, hatutoki kwenda kwa macollege kuweza kuongelesha hawa vijana wakaweza kuelewa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukiweza kuchukua ile paradigm shift na tuweze kukua, tunaweza tukaenda tukaelimisha jamii, itachangia pakubwa sana kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wana uwezo wa kuelewa ni vipi wataweza kujikinga, na tuweze kuelimisha wote.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine tunaangalia wasichana sana, lakini tunasahau kwamba labda wanatongozwa na hawa vijana.
Tunasahau kuna Mhm. Mhm.
Na pia ili tuweze kufikia pale ambapo tutakuwa na watu wa kutosha kwenda pale nje, lazima tuweze tukawaajiri wahudumu wa afya wa kutosha, tukue na wa kutosha wa kukaa pale hospitalini na kutibu watu, na tukue pia na wa kutosha ambao wanaweza wakatoka pale nje na waweze wakawa wa kuelimisha jamii.
Mhm. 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 Aha, naam, shukran sana Rachel. Tukiangazia tu swala hili la vijana, unaona kwamba labda ni sababu gani zinachangia uwezo wao wa kuzaa au kutokuwa na uwezo wa kuzaa au kuzalisha wakati mmoja, na pia tunaangazia utumizi sana sana. Kuna wale ambao wanasema kuna wale vijana ambao wanatumia mbinu za kupanga uzazi mapema.
Mi upande wangu ninaweza sema hivi, ukiwa kama haswa wasichana, wacha sasa nikuje upande wa wasichana.
Mhm. Mhm. Aha.
Kama unapata kwenu hamjiwezi, unataka maybe unataka kuomba mama sanitary pad ama unataka kitu fulani, umeona mwenzako amevaa, unataka.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata huyo msichana atadanganywa pale na kijana hata si umri wake, atampa hata kama ni hiyo kenye alikuwa anahitaji, atamtumia, na akishamtumia maybe amempa maradhi kadhaa kwa mwili ama amempa ujauzito, hiyo bado inachangia.
Mhm. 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 Mhm.
So upande wangu naweza omba wazazi tujikaze kama wamama, haswa sisi kina mama ndio tunabeba nyumba zetu.
Mhm. Mhm.
Tujikaze, tujitahidi, hawa watoto wetu wasichana, sana sana wasichana, akitaka kwenda salon asikose, akiona nguo fulani kwa mwenzake asikose, hata kama ni kwenda kufua, hata kama ni kazi yoyote ile, mradi apate.
Mhm. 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 Mhm.
Manake ukikosa kumpa atajikuta pale.
Mhm. Ni sawa kwa hivyo kwa mzazi, kwa sababu tunaona kuna wale wazazi kwa sasa ambao wanakubali wenyewe, wanawapeleka watoto wao, wanawekewa hizo mbinu za kupanga uzazi, kama ni kutumia tembe, kama ni kudungwa shindano ili asipate ujauzito.
Kwa kweli kwangu mimi siwezi sema ni right, kwa sababu ni kama umemfungulia mlango tu hawe free.
Mhm. Lakini wanasema kwa sasa huwezi ukamchunga yule mtoto, wanasema ndio hali ilivyo kwa sasa, ndio vijana wa kisasa.
Unaweza mkalisha chini
Mhm.
Kwa hii generation ya saa hii usidanganye mtoto, mkalishe chini, mweleze hii iko hivi, hii ni kitu kibaya, hii ni kitu kizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manake ukimuonyesha kwamba ukienda kufanya ngono tumia mpira, ama ukienda kutaka kufanya ngono wacha nikuweke shindano ya family planning, kwa kwangu mimi sioni kama utasaidia huyo mtoto.
Mhm. Mhm. Na Peterson, ungependa kuchangia swala hili hasa kwa vijana hao, huenda labda swala hili likawaathiri baadaye ukubwani?
Najua kuna mchakato, kuna very big debate kuhusiana na ni umri gani tunafaa kuanza kuwapatia ile family planning.
Mhm. Mhm.
Mimi vile ningeonelea ni kwamba vile amesema tuweze kukuwa na elimu ya kutosha, kwa sababu kuna zile family planning ambazo ukiweza kupatia hawa wasichana wakiwa wadogo sana, pia hata zinaweza zikachangia kwa ile secondary infertility baadaye, hata washinde kujifungua baadaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo shida yetu ni kwamba desturi zetu na tamaduni zetu hazikuwa zinatukubalia kuketisha wasichana wetu wakiwa wadogo na kuwaongelesha.
Mhm. Mhm.
Lakini msichana anapofikia kiwango, ni muhimu sana kwa mzazi kaa na yeye, mwelimishe na umwelimishe bila uoga, ajue kila kitu, ajue kwamba pahali ambapo umefikia kunaweza fanyika hili, unaweza ukapata mimba, unaweza ukapata magonjwa ya zinaa.
Mhm. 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 Mhm.
Na vile unaweza ukajizuia ni kwanza mwili yako haijafikia ile kiwango unafaa kujiingiza kwa haya mambo, epuka.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kama hataepuka, basi unaweza angalia vitu zingine kama hizi condom.
Mhm.
Sasa debate iko ni lini utajua ya kwamba labda wako hataweza kufuatilia yale mambo na akaweza kuachana nayo hadi afikie umri, ama ataweza kuendelea kufanya, lakini muelimishe kwa zote, aweze akachagua.
Mhm. Naam, aha. Naam, shukran sana Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa matabibu nchini, Rachel Limanto ambaye ni mzazi. Mtazamaji, shukran sana, natumai umepata tu kuelewa zaidi mambo kuhusiana na suala hili, lakini suala hili la utumizi wa upangaji uzazi haswa kwa vijana ni swala ambalo bado ni swala ambalo linataka kuangaziwa kwa jumla. Shukran sana mtazamaji kwa mchango wako. Naitwa Nur Abdulaziz. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea na taarifa za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.
Pata taarifa teketeke na.